Dakika 90 zinatamatika katika uwanja wa KMC. Young Africans wanatakata kwa ushindi wa mabao 4-0 mbele ya JKT Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Mzee Ngenje, shabiki kindakindaki wa Young Africans. Mzee Ngenje, habari yako?
Salama, vipi hali zaidi?
Safi, uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu tupo vizuri, tuna afya njema na tumetoka kuangalia sports. Ndio furaha yetu Tanzania. Sasa hivi tunakwenda na burudani za football. Yeah.
Dakika 90 zinatamatika, Young Africans anarejea kileleni.
Mpira ni mzuri.
Ndio.
Mpira ni mzuri bi maana kwamba hata JKT wameonyesha upinzani mzuri na kuonyesha kwao kwanza pa walikuwa na split zote, kwamba walikuwa na energy zote kwa kujua kabisa wanacheza na mtu ambaye mwenye kaliba ya kiuchezaji wa kimpira na ndio kama ni sehemu ya majiant hapa Tanzania. Kwa hiyo alijiandaa vilivyo JKT kwamba kuuendea huu mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia wameonyesha ule umahiri juu ya kufungwa ni sehemu nyingine, lakini kwamba kuonyesha ule uthubutu wa kuweza kuliblock ile mipira ambayo ilikuwa hatarishi. Kinyume na bloko ilikuwa zaidi ya goli 4. Yaani ilikuwa mipira pale zaidi ya goli 5, 6, 7 zilikuwa zinakwenda. Lakini bi maana kwamba wamelitani vizuri kipindi cha pili, wameostreet, sio dhambi kupatikana kwa hilo goli moja kipindi hiki cha pili, lakini kwamba wameucheza mpira vizuri na wenye mvuto kiasi chake.
Ndio. Shashaman Shalulile anaandika goli lake la pili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Shashamani ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mahiri, na kwa wito vizuri zaidi kwamba ni waelekeze wa Tanzania. Huyu Shalulile atakuja kutonyesha viwango vikubwa vya mpira katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa sababu mipira yetu ya Kitanzania tunaifahamu. Kwanza tuna mipira ya kusema kwamba tunahitaji tumuone striker ambaye aliyosajiliwa kwa gharama kubwa Tanzania. Ndio mchezaji pekee aliyokuja Tanzania kwa gharama kubwa sana. Lakini isitoshe wanamfahamu, aidha tunamfahamu sisi sote kupitia klabu bingwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na ndio top scorer South Africa, magoli 130 na kitu. Lakini kwamba ujio wake wa hapa kwamba mipira ya Kitanzania na tunaijua, na ndio maana performance imepanda mpaka kwenda katika ule thamani wa ligi, kwamba kuwa ligi bora Afrika kushika nafasi ya 5 ambayo inayocheza hapa 6-5 6-5, bi maana kwamba kuonyesha ni ligi ngumu Tanzania. Kwa maana hiyo hata ujio wake pia hiyo analijua kabisa kwamba Tanzania sasa hivi imepanda viwango vya mpira kupitia uthamani wa ligi, kwamba ipo kwenye namba ngapi na ina upinzani wa kiasi gani na kuna upinzani wa namna gani. Bi maana kwamba ukiondoa Simba na Yanga, Simba anapocheza na timu nyingine yote, maana kwamba Yanga aidha Simba lazima ijiandae vilivyo wa kwenda kuonyesha ushindani uwanjani. Na Yanga pia inapocheza na timu nyingine tofauti na Simba, maana yake Yanga atakiwa wajiandae vilivyo kwenda kuonyesha kwamba wanashindana na timu ya aina gani. Ukiondoa wanapokutana JKT na Prison, JKT na Singida, JKT na Namungo, ni vitu vile vinakuwa tofauti na hata radha ya mpira inapungua. Maana yake kwamba Shalulile bado anatakiwa atuonyeshe sasa vitu kupitia klabu bingwa barani Afrika.
Albert Kangwanda katika mchezo wa leo assist 2, goli 1. Anaondoka kama mchezaji bora wa mchezo. Kiwango chake
Ana haki hiyo, kiwango kizuri, na ameingia moja kwa moja katika ligi yetu ya NBC Tanzania, lakini pia na ndiyo mchezaji aliyoingia katika ile top top, maana yake dakika 90, assist 2 na goli 1. Maana yake katengeneza aidha kasababisha uwepo wa goli 3 kutoka mguuni kwake. Kwa maana hiyo kwamba ni mchezaji mahiri, na hawa wachezaji wote maana yake kwamba wapo kwenye falsafa, aidha tupo katika mipira ya kuunganisha mifumo ya kuendea katika mashindano ya klabu bingwa, lakini pia wana Yanga aidha wana sports Tanzania, hizi timu tuziangalie kwa sababu hazijakwenda pre-season. Lazima tuangalie mechi 5 zinazokuja mbele, watatuonyesha vitu na tutakuwa na starehe Tanzania.
Mwalimu Ahmed Ally siku hii ya leo alikuwa wapi kimbinu?
Kimbinu kwamba kwanza angalia timu unayocheza nayo ni timu ya aina gani, lakini kingine kwamba JKT kwamba kufikia ule uthubutu kwanza hapa mimi niwape kongole sana kwamba wamejitahidi ku management na kupunguza aina ya magoli, lakini goalkeeper wao mimi nasema ndio kama Oreda wa zidi ya JKT, maana yake ni kupunguza baadhi ya mashambulizi, lakini kupunguza idadi ya magoli, na ni goalkeeper ambaye anayejua kwenda na movement ya kuangalia kwamba timu sasa imeelemewa kinamna gani na mimi nini nifanye ili iweze kuiblock hii timu pinzani ipunguze mashambulizi. Ni goalkeeper mzuri, lakini pia na timu mzuri inayotuonyeshea upinzani wa Kitanzania.
Unamzungumziaje Mwalimu Manqoba Ngiti ambaye ameingia katika ligi yetu hivi karibuni na Young Africans inaonekana kukliki kwa haraka zaidi?
Mwalimu ni mkubwa. Mwalimu ni mkubwa na ni mwalimu wa mbinu na ni mwalimu ambaye kwanza ana kitu vinisi ya mpinzani.
Maana yake kumchambua mchezaji mmoja mmoja, lakini pia hilo haitoshi, mbadala wake anajua kwamba ni namna gani wachezaji wa aina hii nitengenezee mbinu gani ili niende nikapate matokeo. Na ndio maana namuona kwamba kwanza anasumu kwamba huyu mwalimu anahitaji magoli mengi sana anapocheza kwenye mashindano yoyote yale. Huyu mwalimu kwenye kumbukumbu naona kwamba kama yule Gamondi, umeelewa, ni mtu ambaye anahitaji magoli mengi kwenye nafasi. Aidha mtu anapoingia kwenye mfumo anahitaji magoli mengi. Sasa kama mchezaji akashindwa kuclick kwa yale ambayo aliyopewa, huyu anaonyesha kwamba ule ukali wake yani anatudhihirishia kwamba kuna mapungufu ya maelekezo mchezaji anashindwa kuyatumikia. Maana yake kwamba ni mwalimu mkubwa na ni mwalimu mwenye mbinu. Na mwalimu huyu Kirkodi tunamwona kwamba hata South Africa alivyokuwa na Mamelodi Sundowns ni mtu ambaye anayopenda matokeo chanya. Ni mtu mkubwa huyu na ni kocha mzuri sana.
Ni kocha mzuri.
Ni mkubwa sana na ni kocha ambaye anaweza akatuletea taji makubwa sana hapa Afrika yetu, hasa Tanzania.
Ndio.
Maana yake tumpe muda, lakini tumpe ushirikiano, lakini pia tutoe hamasa kwa wachezaji wetu waelewe kile ambacho wanachoelekezwa na huyu mwalimu nje ya uwanja kukiendea ndani ya pichi.
Unaiona wapi Young Africans katika michuano ile ya kimataifa ambayo mmekuwa mna kiu kubwa?
Kwa Young Africans kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, mimi kituo changu cha kwanza naangalia nusu finali. Nusu finali bi maana kwamba aina ya timu, aina ya wachezaji, kaliba ya mchezaji mmoja mmoja waliosajiliwa, lakini pia kwamba uhitaji wa mwalimu na ukubwa wake, na kwa sababu ni mwalimu mkubwa Afrika anafahamika na anazijua hizi timu zote, maana yake kwamba mimi Yanga kwanza naipeleka kwenye nusu finali kutokana na timu zilizokuwepo sasa hivi, ukimuondoa National Al Ahly kwa sababu kidogo yeye yuko mkono wa kushoto, maana yake kwamba nikimwangalia Mamelodi Sundowns amesajili, lakini nikimwangalia Esperance ya Tunis amesajili, lakini kwamba sio zile, sio Esperance ile, sio Mamelodi yule. Maana yake kwamba hii Yanga uwepo wa mwalimu na aina ya wachezaji waliosajiliwa msimu huu, hatua ya kwanza huyu nusu finali,
Young Africans unaiona nusu finali.
alafu atachanga karata zake sasa kuiendea final. Yeah.
Wapinzani wenu wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaona lakini?
Na waona Simba Sports, na waona bado nasema kwamba lazima hizi timu tuzipe, yani tuzipe subira, ziendelee kutengeneza communication, yani ule umoja wa kupeleka mbinu za kushindi uwanjani. Timu zote mbili hazija kwenda pre-season msimu wote. Kwa maana hiyo kwamba pre-season inatokea ndani ya MBC.
Wanasema Young Africans ina watu.
Yani timu zote zina watu, lakini Young Africa kwamba ana credit ya ubora ya usajili wa msimu huu. Yeah, ana usajili mzuri sana.
Young Africans ana usajili mzuri sana.
Yeah.
Aziz Stefani Kiel siku hii ya leo anaonekana ipo juu kule.
Yupo na tunasema kwamba yupo, lakini ule uwepo wake na kuto kushiriki sio yetu. Hata Selemani Mwalimu yupo pale, lakini ule uwepo wao maana yake tunahitaji vile vibali sasa vya kuthibitisha wachezaji sasa waende kufanya nini, wakacheze. Selemani Mwalimu jana kitu kama hicho ndio imeanza kuingia kutoka Wydad Casablanca, lakini pamoja na hayo bado anatakiwa aingie kwenye pichi atengeneze uwiano kati yake na wenzie. Aziz Ki atakiwa atengeneze uwiano kwa sababu tunataka tumuone sasa Aziz Ki yupi? Sema ni mwalimu tunamjua, lakini Aziz Ki alituacha zaidi ya mwaka na kitu hapa. Sasa tunataka tumwangalie, je, ni yule yule, aidha kuna kaongezeka, aidha kuna mapungufu. Sasa kama kuna mapungufu aongezeke, kama kaongezeka ni bora zaidi, kama yule yule basi atengeneze performance mpya, na ndio namba 10 pekee Dar es Salaam Young Africa ambaye ndio jicho la watu unaotegemea. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.